Mimi Benjamin Adam Chalukula naapa kwa dhati kwamba nitatumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa uaminifu na kwa uwezo wa moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Tatu Juma Abdalla natamka kwa dhati kwamba nitatumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa wadhifa wangu wa diwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitatumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Rebeka Michael Kishurugwi naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, sheria ya Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri mji Kasulu kwa uaminifu na kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Evaristi Ruhaya Madandi naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Evans Lucas Bochonko naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Mwite Mheshimiwa Suku Leonard Suku, diwani kata ya Muhunga. Karibu kwa kiapo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Suku Leonard Suku naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Gilbert Moshi Masud naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo wa moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Emmanuel Christopher Kisunzu naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Nimwite sasa Mheshimiwa Noeli Hanula Bulio, diwani kata ya Heru Juu. Karibu kwa kiapo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Noel Hanula Burio naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Emmanuel Joseph Gamuye naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Ayubu Ngalaba Kirugu natamka kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Nimwite sasa Mheshimiwa Manuel Eliabu Msabo, diwani kata ya Mrusi. Karibu kwa kiapo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Fanueli Eliabi Kisabo naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitalinda, nitatetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo wa moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante.
Mimi Deus Kibabi Ntabindi naapa kwa dhati kwamba nitatumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa wadhifa wangu ya udiwani na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo Na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiapo cha udiwani.
Mimi Ezroni Barnabas Budulege naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji wa Kasulu kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitahifadhi, nitailinda na nitaitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia halmashauri ya mji Kasulu kwa uaminifu, kwa uwezo wa moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante.
Kwanza tunapenda kuwashukuru wananchi na Watanzania wote kwa maombezi makubwa mpaka kufikia siku ya leo. Kiukweli tumejipanga. Tumejipanga kwa awamu ya pili ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunataka tukaitekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote na kwa uwezo wote na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuna hakika zaidi ya 90% ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 itatekelezeka kwa kiwango cha hali ya juu. Kwanza tuna bahati pia kwamba kwa mara ya kwanza halmashauri ya mji Kasulu tumempata mbunge na ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa waziri wa elimu. Kwa hiyo tuna imani kupitia fursa hiyo na wadau mbalimbali wa maendeleo, tuna hakika tutafanya makubwa sana kwa kipindi cha miaka mitano ya 2025.
Ninayo furaha sana leo kupata nafasi hii na ndio iliyokuwa kiu yangu. Nia yangu ni kusimamia halmashauri kwa weledi mkubwa sana, kuitoa halmashauri hapa iliko isonge mbele. Nia yangu tukishirikiana na madiwani wenzangu ni kuwa na umoja ndani ya madiwani, tusiwe na mpasuko. Tukiwa wamoja tutafanya kazi nyingi, kuitoa halmashauri hapa iliko iweze kusonga mbele. Kiu ya kwangu ni kuona halmashauri hii inabadilika, ni kuona halmashauri hii inafikia, hata ikiwezekana kama tukienda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuitwe manispaa.
Kweli nashukuru baraza la kwetu la mwaka huu nusu nzima amerudi kwa madiwani wa mwaka wa 2016, na pia nilifanya kazi vizuri sana wale madiwani, na walioongezeka sasa hizi pia ni vijana. Kwa hiyo imani tafanya kazi vizuri kwa kasi kubwa ambayo rais anahitaji. Na naamini kwamba hao ni wageni, tutawaelekeza. Na kwa kesho na kesho kutwa tume maadili ya Tabora inakuja kuwapa maelekezo madiwani kwa muda wa siku 2 ili waweze kutekeleza majukumu yao yanayostahili kisheria bila kukinzana na watumishi au bila kukiuka maadili ya utumishi wa umma. Kipaumbele kwa kweli ni madarasa. Kama umesikia Waziri Mkuu jana, madarasa kwanza, kwa sababu wanafunzi kidato cha kwanza wamefaulu ni wengi na tumeagizwa waweze kuingia kwa mara moja ifikapo tarehe 30 mwezi wa pili. Kwa cha pili itakuwa ni afya pia, tunahakikisha kuna vituo vya afya ambavyo vinaendelea kujengwa vikamilike na maendeleo mengine ambayo yanahitajika kwa wananchi wa mji wa Kasulu. Tumeona kwamba mji wa Kasulu uko kasi sana. Tuna miradi ya barabara ambapo ni ahadi pia ya Mheshimiwa Rais ambayo tunatuletea lami na lami zingine zinaendelea. Kwa hiyo nahakikisha kwamba mambo yote yataenda vizuri. Pia mji wa Kasulu tuko miji 28 ya kupata maji kwa mradi wa India. Kwa hiyo nahakikisha mji wa Kasulu masuala ya maji, barabara, yani exactly ilani ya Chama cha Mapinduzi yote ina maana itatekelezwa kwa miaka hii mitano ya 2025. Na mimi kama mkurugenzi nitasimamia ipasavyo kurasa zote ambazo zipo kwenye ilani zetu ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba yote yanafanyika kwa ufanisi na hakuna mtumishi yote ambaye atafanya ubadhilifu wala rushwa wala kukiuka maadili ya utumishi wa umma, na kuhakikisha kwamba fedha za serikali inatumika inavyotakiwa na value for money inaonekana. Kweli kwa mji wa Kasulu kweli miaka mitano tumepata hati safi na nitahakikisha hati safi inaendelea. Hati safi ni discipline ya watumishi wa umma pamoja na mimi mwenyewe kusimamia. Ukisimamia halmashauri yako vizuri, na imani kwamba mambo yote yataenda vizuri, taratibu za fedha zinafuatwa, miradi inakamilika kwa wakati na kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kwa kila mtumishi akiwajibika kwa nafasi yake, kila mtumishi wa idara akiwajibika kwa anavyostahili, kwa taaluma yake na kwa uadilifu mkubwa, hati safi inapatikana. Na mimi kama msimamizi wa watumishi wangu nahakikisha hati safi itapatikana kutoka halmashauri mji wa Kasulu kwa miaka mingine mitano mfululizo.